Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin, Sayyidina Muhammadin as-Sadiq al-Amin, wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin, wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, katika darasa yetu watu sampuli 8 wanaolinganiwa katika dini, ama watu sampuli 8 wanaopatiwa nasaha, tulizungumza masala ya kiongozi, yani katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, mmojawapo ni kiongozi kwa jina lolote lile litakalokuwa la uongozi, sawa mfalme ama raisi ama gavana ama seneta ama mbunge ama imamu ama mwalimu ama mkubwa kwenye kazi ama mzazi nyumbani. Pamoja na kuwa uongozi tunaokusudia hapa ni uongozi wa amma, yani mtu ambaye ametawalia mambo ya watu kwa jumla, kusimamia kaunti mzima ama nchi nzima. Tulieleza hatari ya uongozi na kwamba kiongozi mtawala huwa yuko katika hatari zaidi. Tukazisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, na mojawapo katika maelezo ni kwamba kila yule ambaye alimtawalia, yani kila yule ambaye alimtawala yeye katika uongozi wake, atakwenda kuulizwa na hali yake siku ya Kiyama. Yani kwa idadi ya watu uliowatawala, hutojaribu wewe kuingizwa pale utakapohukumiwa kuingizwa, ikiwa ni peponi ama motoni, wal iyadhu billah, ila baada ya kumaliza hisabu za watu wote. Yani kila mmoja katika raia utasimamishwa na yeye, uanze kufanya na hisabu na yeye mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili likiwa latosha kuonyesha uzito wa jambo kama hili na ugumu wake na hatari yake. Leo inshallah taala tuliahidi kwamba tutazungumza mambo muhimu ambayo yapasa kiongozi apambike nayo. Hayo ndio tutakaosimama nao kwa siku ya leo. Watuambia ulama mfano wa Sayyidi al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghuth al-Bilad Sayyidina al-Habibi Abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad Alawi alayhi rahmatullah, akisema kuwa na miongoni mwa mambo muhimu zaidi kwa kiongozi ambaye ametawalia jambo lolote katika mambo ya watu kwa jumla, hususan ikiwa ni mambo ya Kiislamu, awe atakuwa ni muoni, yani ni mjuzi mwenye kufahamu mambo ya dini kwa kiasi fulani. Itapasa kwake yeye ajifundishe yale ambayo hana budi nayo kuyajua katika dini yake, ambayo yataweza kumsaidia katika dunia yake na akhira yake, katika elimu za imani na elimu za Kiislamu. Kwa kuyajua hayo ataweza kuyajua yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhia katika kumtii Mola, na ataweza kuyajua yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza katika maasi, na kadhalika ataweza kuyajua yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwake yeye kama mja wake katika haki ya nafsi yake, na kadhalika ataweza kufahamu na kuelewa haki za wale ambao yeye amewatawala katika mambo yao, kwa sababu ikiwa amesoma ataweza kuongokea kwa hilo na ataweza kuwa mwadilifu. Na iwapo atakuwa ni mjinga na hakusoma, na wala hajui chochote kile ambacho kwamba champasa, basi ni shari tupu kwake yeye na kwa wale ambao yeye amewatawala. Kwa hivyo katika mambo muhimu sana ambayo yafaa yapatiwe kipawa mbele kwa mtawala yoyote ambaye atatawala mambo ya watu, atasimamia mambo ya watu, awe ni basir, awe ni muoni, awe ni msomi, awe ni mwenye kufahamu kiasi fulani katika mambo ya kimungu. Utapata katika hili watu mara nyingi hutizamwa katika elimu za kidunia, na ikawa pengine ni mtu asi, bepari, dhalimu, hana dini, na ndipo pale mambo yanapokwenda kuharibika. Kwa hivyo pamoja na kuwa awe na elimu ya uongozi, lakini na kiasi fulani katika masala ya elimu ya dini aweze kufahamu katika elimu za kiimani na elimu za Kiislamu, ili apate hayo manne ambayo tumeeleza: kujua yale ambayo Mwenyezi Mungu amemlazimisha kuyafanya katika taa, na kujua yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza katika maasi, na kujua yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempasishia katika haki ya nafsi yake, na kujua haki za wale ambao amewatawala, kwa sababu ndipo atakapoweza kusimama na kuwatekelezea haki zao. Hawakufika waliofika mpaka wakaweza kufanya uadilifu kwa raia zao, ila kwa kujua haki za Mungu alizoziweka katika shingo zao kuhusu wale ambao wamewatawala, ambao ni raia zao. Hili ni la kwanza. La pili, ni muhimu sana kwa kiongozi awe ni katika jumla ya watu wa mstari wa kwanza katika kusimamisha yale ambayo Mungu ayataka na katika kuyaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kuyatukuza mambo ya Mungu aliyoyaweka katika dini yake. Kama vile linavyoingia katika hilo, awaamrishe raia zake na awasongeze katika hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelimtawalisha jambo lolote la waja wake ila kusimamisha yale anayoyataka yeye Mungu, na yale ambayo ameamrisha katika toa yake, na yale ambayo ameamrisha katika maasi yake. Wala lisiwe la kukataza asiyoyataka Mungu na kuamrisha anayoyataka Mungu kutakapotokea janga ama shida. Ndipo pale kiongozi atoke pengine afanye maombi ya kitaifa ama afunge sehemu chafu chafu, la isiwe sababu ni majanga na matatizo, bal aelewe ya kuwa kutengea yeye katika uongozi wake na kutengea wale ambao yeye awatawalia katika maisha yao raia zake ni wakati atakapolipatia kipaumbele mambo ya dini kuweza kuyasimamisha na kuyapatia kipaumbele na kuyatukuza na kuyaepuka yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hivyo kiongozi katika mambo ambayo ni muhimu baada ya elimu, awe yeye atakuwa ni mfano bora katika hilo. Asiwe atakuwa ni mfano mbaya wa kuzungumzwa katika machafu, ama panapozungumzwa jambo ovu, jambo chafu, basi yeye awe atapigwa mfano katika jambo kama lile. La, haitakiwi kwa kiongozi awe namna hiyo. Kadhalika katika mambo ambayo ni muhimu tuliozungumziwa na ulama, katika mambo ambayo ni ya msingi kiongozi atakiwa ayasimamie na apambike nayo, ni awe ni mtu shafiq, rafiq, awe ni mtu ambaye ni mpole, mwenye sikitiko, lakini katika sehemu za kuhitajika upole na sikitiko. Awe ni mpole mwenye sikitiko katika sehemu zinazohitajika, hususan kwa wale ambao ni wanyonge, maskini, tukizungumza watu wa mashinani na waliodhulumiwa na wenye haja zao. Kwa hawa atakiwa jicho lake liwe, ikiwa si mara zote, basi Percentage kubwa zaidi jicho lake liwe liko kwa watu kama hawa. Kinyume na vile ambavyo huwa tukishuhudia katika ulimwengu wa leo, kiongozi macho yake na upole wake na sikitiko lake na bidii yake ni kwa wale ambao wamemzunguka katika sehemu ambazo si za kimaskini, wala si sehemu duni, wala si sehemu za huko ndani ndani mashinani. Kwa hivyo atakiwa awe ni rafiq shafiq, awe ni mpole mwenye sikitiko sehemu panapohitajika upole na sikitiko, hususan yani haswa haswa kwa wale ambao ni wanyonge, wale ambao ni maskini, wale ambao wamedhulumiwa, wale ambao ni wana haja zao. Na kinyume ya sifa kama hiyo pia kiongozi atakiwa apambike nayo. Yani sehemu panapohitajika upole na sikitiko atakiwa awe mpole na sikitiko, na sehemu ambapo patakikana ukali na ushujaa, sifa kama hiyo kiongozi ni lazima apambike nayo, hasa hasa kwa wale ambao ni madhalimu, mabepari, watu wenye kukeuka mipaka, watu wasiojali. Awe na utisho ama awe atakuwa ni kitisho kwa watu kama hao mpaka waweze kusitika, yani wasiweze kusonga mbele katika ubepari wao na udhalimu wao. Hivyo basi, kwa kupambika na sifa kama hiyo, kiongozi atakuwa ni mtu ambaye kuliamua la sawa kwake yeye ni jambo sahali, kwa sababu ameweza kujipamba na sifa ya upole panapohitajika na sifa ya ukali panapohitajika. Zamani kiongozi atakapoishi katika hali kama hiyo, ni muhimu sana aweze kufungua mlango wake na ausahilishe mlango wa kufikiwa yeye, hasa hasa kwa wale ambao watakuwa wanao haja zao na waliodhulumiwa, kwa sababu mara nyingi hususan kwa walioko mashinani, watu wanyonge madhaifu, huwa hawana pa kupeleka mashtaka yao, huwa hawana mtu wa kuwasaidia na kuwatatulia matatizo yao. Na iwapo kiongozi mlango wake ni mzito kuweza kufikiwa, basi matatizo huwa na mara zote kwa watu kama wale. Hilo likizalisha ya kuwa kiongozi ni muhimu katika mambo ambayo yatakiwa apambike nayo ni kumchukua rafiki wa ndani mwenye akili, mwema, mwenye kutoa nasaha. Tukisema rafiki wa ndani, tuweza kuzungumza lugha ya waziri ama lugha ya PA, yani wale watu ambao wako karibu na yeye, awe atawafanya ni watu, yani alenge watu ambao watamzunguka katika mawaziri na watu wasaidizi, watu wenye akili, wenye busara, wema, wenye kutoa nasaha. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza akisema, idha arada Allahu bil amiri khaira ja'ala lahu waziran saliha in nasiya dhakkarahu wa in dhakkara a'anahu wa idha arada bihi su'an ja'ala lahu waziran ghayra salihin in nasiya lam yudhakkiruhu wa in dhakara lam yu'inuhu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomtakia kiongozi kheri, basi humjalia yule kiongozi akawa na waziri mwema. Waziri mwema ambaye kiongozi akisahau jambo ambalo lina umuhimu katika dini na dunia na akhira yake, basi humkumbusha, mkubwa, mheshimiwa, kuna jambo ilikuwa tulifanye ama ulikuwa sehemu uende ukatekeleze haja za wanyonge walioko kule, lakini naona innasi yadhakarahu wa in dhakara, akikumbuka kwamba leo sisi tulikuwa tufaa tufanye jambo fulani, basi yule kiongozi, yule waziri, aanahu, humsaidia. Hapo itakapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtakia khairi kiongozi kama yule. Wa idha arada bihi su'an, na atakapotaka Mola kwa kiongozi maovu, kwa kuwa yeye mwenyewe amepotoka, ja'ala lahu waziran ghaira salihin, basi humwekea kiongozi ama humwekea waziri asiyekuwa mwema. In nasiya lam yudhakiruhu, waziri yule kazi yake yule kiongozi akisahau kuyafanya ya maslahi haswa kwa wanyonge hamkumbushi. Wa in dhakara, kiongozi hata akakumbuka, lam yu'inhu, hamsaidii kuweza kulitekeleza na kulifikisha jambo kama hilo ama kulifanikisha jambo kama hilo. Achukue tahadhari mno kiongozi katika mambo ambayo ni muhimu ayapatie kipaumbele, kutodhulumu kabisa, kwani atakapopambika na sifa ya kudhulumu ndio msingi wa kubomoka yeye na ndio shina la kupatikana ufisadi na ni sababu ya mambo kuharibika na maangamivu kupatikana. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati alipokuwa awazungumza viongozi ambao ni bora, aliwazungumza katika sifa hii, khairu umaraikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, bora wa viongozi ama viongozi bora ni wale ambao nyinyi raia mtakuwa mwawapenda na wao wawapenda. Watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, nyinyi mwawaombea khairi na wao wawaombea khairi. Hao ni viongozi bora. Wa sharru umaraikum, na viongozi ambao ni shari, waovu, wabaya, alladhina ni wale ambao tubghidhunahum wa yubghidhunakum, nyinyi mwawachukia na wao wawachukia. Watal'anunahum wa yal'anunakum, nyinyi mwawalaani na wao pia wawalaani. Na kiongozi hatakuwa ni mwenye kuwapenda raia zake wakati itakapokuwa awadhulumu, wala haliwezi kupatikana kwa raia la kumpenda kiongozi wakati watakaposhuhudia dhulma waziwazi kwa kiongozi kama yule. Pale hakuna litakalopatikana ila ni la kuapizana. Litakapopatikana la kupendana kiongozi na raia wake na kuombeana Mungu dua za kheri, ni wakati litakapokuwa la dhulma limeepukwa na limewekwa kando na kiongozi kama yule. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, na mkono wa Mungu uko pamoja na kiongozi mwida itakapokuwa hajafanya jeuri wala dhulma. Yadullahi ala al-amiri ma lam yajur fa idha jara rafa'a Allahu anhu yadahu. Mkono wa Mungu bimaana nguvu zake Mungu ziko pamoja na kiongozi wakati itakapokuwa hajafanya jeuri, dhulma, bipari, kudhulumu. Fa idha jara, atakapofanya jeuri na atakapodhulumu, atakaponyanyasa, atakapogandamiza, rafa'a Allahu anhu yadahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia atauinua mkono wake, ataondosha nguvu zake kwa kiongozi kama yule. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Alqasituna ni aljairun, ama wale ambao ni madhalimu, mabepari, wasiojali maslaha ya raia, wao ni kushibisha matumbo yao. Hata kukatokea matatizo, basi huyatumia ile matatizo kwa raia ikawa ni chambo cha wao kuweza kushibisha matumbo yao. Hao ndio aljairun. Na aljairuna katika Qur'ani limekuja kwa tamko la alqasitun, wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Hao madhalimu, viongozi madhalimu, wao ni kuni za moto. Katika maana ya aya katika Suratul Jinni utarudi utaipata aya kama hiyo, amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Amma neno almuqsituna ni al-adlu wal-insaf. Kwa hivyo tofautisha kati ya alqasituna na almuqsituna. Hadha muqsitun wa hadha qasitun, yani haulai muqsituna wa haulai qasituna. Qasitun ni watu ambao ni madhalimu. Kiongozi ajue kwamba atakapojikinga na dhulma itakuwa ni sababu ya kupatikana yote hayo ambayo ni mazuri kwake yeye ya duniani na ya akhera. Awe atakuwa mpole kwa raia zake, awe na mwenendo mzuri, awe na tabia zilizokuwa njema, awe na sikitiko na huruma kwa wale ambao wamewatawalia, wa ila ataangukia moja kwa moja mahma kana katika neno lake Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo tumelisoma, wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Bado tukiendelea kutondoa mambo ambayo ni muhimu kwa kiongozi katika njia ya kutoa nasaha, ili asa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote ambaye atatawalia hata kama ni jambo la watu wawili tu, basi awe atapambika na sifa kama hizi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimwambia Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ya Aba Dharr, inni araka dhaifa, mimi nakuona wewe ni mtu dhaifu mnyonge, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na mimi nakupendelea wewe Aba Dharr lile ambalo najipendelea mimi nafsi yangu. La ta'ammaranna ala ithnain, usiwe kiongozi kwa watu wawili. Wala tawallayanna mala yatimin, wala usitawalie mali ya yatima. Mtume akimwambia Abi Dharr kwa kumuona kwamba ni mtu dhaifu, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kwa hivyo tueleza haya kwa njia ya kutoa nasaha, hasa kwa wale ambao wamekuwa wana nguvu za kuweza kufika katika utawala na uongozi, wawe watapambika na sifa kama hizo katika kipindi ambacho watakuwa waishi katika uongozi na utawala kama ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie waja wake ambao wameweza kuingia katika uongozi, wasio yatakuwa ni sababu ya uongozi kama ule kuwa na dhulma na ubepari na udhalimu, hususan kwa raia zao. Wala asiwajalie Mola Subhanahu wa Ta'ala viongozi tulionao wao watakuwa ni katika jumla ya kuni za moto siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awahafifishie na awawezeshe waweze kutengeza yaliyoharibika katika jamii, yaliyopotea katika raia, na waweze kutekeleza haja za kila mmoja wao katika raia zao. Tutaendelea na darasa yetu inshallah taala, kwa kuwa wakati hauko nasi tutakomea hapa, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atupe mazuri duniani na mazuri akhira, na atuokoe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu atakabalie yote tunayofanya, atakabalie toba zetu, atufutie madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.